Taarifa ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu ya serikali za mitaa LAC kwa mwaka 2016. Utangulizi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 117 fasili ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2016, naomba kuwasilisha kwa bunge lako tukufu taarifa yenye maoni mapendekezo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa kuhusu maeneo yenye matatizo sugu ya matumizi mabaya ya fedha za umma katika serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2013/14 na mwaka wa fedha 2014/15. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii imebeba matatizo sugu yaliyobainika katika taarifa ya CAG kwa hesabu za serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2013/14 kwa kuwa kulingana na ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 taarifa ya kamati ya mwaka 2013/14 haikuwasilishwa katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa majukumu ya kamati unatokana na majukumu ya msingi yaliyoorodheshwa katika nyongeza ya 8 sehemu ya 4 ya kifungu cha 15 AIC cha kanuni za kudumu za Bunge kama ifuatavyo. A. Kushughulikia maeneo yenye matatizo sugu ya matumizi mabaya ya fedha za serikali za mitaa yaliyoainishwa katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. B. Kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo yaliyokwisha tolewa na kamati hii ili kuondoa matatizo hayo. Na C. Kutoa mapendekezo ya ushauri kwa serikali za mitaa kuhusu matumizi mazuri ya fedha ili kuhakikisha kwamba tatizo la matumizi mabaya ya fedha linapungua katika serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifanya mahojiano na halmashauri 30 katika halmashauri 163 zilizokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika mwaka wa fedha 2013/14 na katika mwaka wa fedha 2014/15 kamati ilifanya mahojiano na halmashauri 36 kati ya halmashauri 164 zilizokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hivyo taarifa hii imetokana na mahojiano ya jumla ya halmashauri 66. Mheshimiwa Naibu Spika, matatizo sugu ya matumizi ya fedha za serikali za mitaa ni mkusanyiko na mwenendo usioridhisha unaojirudia katika matumizi ya fedha na ambao hauzingatii sheria, kanuni na taratibu bora za matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusema kwamba kamati yangu imebainisha matatizo sugu katika matumizi ya fedha za umma katika halmashauri zetu katika kipindi cha mwaka wa fedha 2013/14 na muendelezo wake katika mwaka wa fedha 2014/15. Aidha, kamati imetoa mapendekezo dhidi ya matatizo hayo kama suluhisho. Kwa maana hiyo, sasa ni wajibu wa serikali katika kujipanga vyema kutekeleza ushauri huo bila kutegemea usimamizi wa kibunge. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba sasa kutoa hoja. Asante.